Karibu sana, mgeni wangu anaitwa Jackie. Awinja baby.
Ehe.
Awinja baby.
Unataka nani leo? Unataka Awinja, unataka Jackie?
Okay, I don't know who I want, lakini namtaka Jackie sana.
Nimefika.
Namtaka Jackie sana.
Mm.
Kwanza kabisa napenda style yako kila siku, lakini unatuchapa tu vitu kwa mtandao.
Mhm.
Sasa hii style naona ni Egyptian hair.
Mm.
Ehe.
Yaani unajua hata hii ni kitu tumekuwa tukifanya kwa sababu unapata hata tukiwa wadogo ama hata watoto wetu sahii unamshuka alafu unamweka beads kwa nywele.
Okay.
So I think mtu mkubwa akifanya maybe inakuwa a big deal kwa sababu maybe ni kitu ya watoto. I don't know. Yeah, but ni style tu ya kawaida, I think.
What informs your style, Jackie? Style yako.
I love uniqueness.
Okay.
That's one thing. And besides that, napenda vitu watu wengine hawezi vaa. Yaani unajua trend na fashion au trend and style ni vitu mbili tofauti kabisa. Kwa sababu trend ni kitu imetokea.
Uko upande gani? Uko style, eh?
Mimi ni style kwa sababu unajua style hawezi change.
Okay.
Hii ndo style yangu, mimi navaanga hivi, napenda hivi. Wewe pia I'm sure uko na style yako. Maybe style yako mimi siwezi vaa style yako na wewe maybe huwezi vaa. That is something inborn, yani ni kitu iko ndani yako. But for trends, yes.
Unapenda kitu tofauti yani kwa ufupi, eh? Okay.
But for trends ni kitu ikitokea leo utapata hii this time round kila mtu anavaa skinny jeans. Hivi watu wanavaa hivi. So hizo ni trends. Lakini styling is very personal.
Okay. Okay.
Mm.
Jackie, Awinja alizaliwa vipi na ulikujaje katika nyanja ya usanii?
Okay. Mi nimezaliwa Nairobi, katika mtaa mmoja huko Eastleigh inaitwa Kanuku.
Wewe ni mtoto wa Nairobi. Okay.
Ni ghetto ndogo sana, watu wengi waijui, but
Eh? Manzi wa Nairobi. Ehe.
lakini part yangu kubwa imekuwa Nairobi na pia nyumbani at the same time, kwa sababu unapata mara mingi tukifunga shule babangu alikuwa tunaenda nyumbani. Tunaenda nyumbani, tukifungua tunarudi Nairobi, so imekuwa ni kama half half.
Okay.
But my high school yote nimekuwa Western.
Okay.
Nilikuwa shule inaitwa Ekegoe High School.
Okay.
So nimekuwa, acha niseme, nusu nusu.
Okay. Mko wangapi kwa familia ya watoto?
Tuko watano, lakini mmoja alienda kuchimba miogo. Oh, sorry, aliaga.
Really?
Mmoja aliaga, so sasa tukabaki wanne, wasichana watatu, kijana mmoja.
Wewe ukiwa wangapi kwa familia?
Mimi nikiwa watatu.
Okay. Maisha imekuwa vipi utotoni wako? Mtoto wa geti kali, maisha yenu imekuwa tu vipi?
Mimi si mtoto wa geti kali. Hata hatukuwa na gate. Maisha siwezi sema, acha niseme mahali kuna furaha ni ngumu kunotice kama kuna shida mingi, kwa sababu sijalelewa na on a silver plate kabisa kabisa.
Okay.
Wazazi wangu wote walikuwa wanafanya kazi City Council, na unakumbuka hizo enzi walikuwa wanakaa sana bila mshahara. They can go for like 3 or even 4 months without salary, but hatujawahi lala njaa. Hatujawahi lala njaa, sijui pesa ilikuwa inatoka wapi, tulikuwa tunasoma. So what I can say ni nyumba yetu ilikuwa nyumba iko na happiness.
Wow.
So it was very hard to realize vitu. Na babangu pia alikuwa mcheshi sana.
Okay.
Alikuwa anapenda drink.
Eh?
But he was a very responsible father.
Kadrink. Eh?
Babangu alikuwa anagonga kwanza pale nini Majengo kwa Busaa.
Eh.
Sijui kama ushaifika Majengo wewe.
Unajua kwa nishafika Eastleigh sio?
Kuna area fulani sasa unatoka Eastleigh lakini ni karibu na Gikomba.
Sio Eastleigh, Gikomba. Okay.
Kuna area fulani pale, kuna area kubwa sana ya Busaa. So babangu alikuwa anapenda tu drink yake, lakini alikuwa very responsible father. Akikuja nyumbani alikuwa anatu entertain. So it was really hard kunotice kama kuna shida yoyote.
Okay. Yeye na mama, how was their marriage?
It was amazing. Kitu mimi naweza sema ni unaona wazazi kama wa sahii unapata maybe kukiwa na ugomvi wanafanya kila kitu mbele ya watoto, which is so sad kwa sababu unajua watoto wanabeba hizi vitu. Lakini hatukuwahi notice kitu yoyote, hata kama ingekuwa labda ilikuwa huko kisirisiri, but it was a very happy marriage, that's all I can say.
Okay. Unaposema kwamba baba alikuwa anapenda drink, ina maana gani? Kwamba kuna wakati pengine alikuwa anazidiwa, afiki nyumbani, ama ilikuwa kwa wakati mwingine hata unamuona inakuwa ni aibu. Unajua tuseme ukweli Jackie, ni kwamba baadhi ya wazazi akikunywa anakuwa kitu kingine tofauti.
Yes, yeah. Yeah. So mimi yenye naweza sema ni babangu alikuwa always home. Hata akikunywa atarudi nyumbani.
Okay.
Lakini sasa alikuwa zile za ukisikia tu mtu ameshout huko nje, "Mama Boni, Baba Boni ameanguka kwa mtaro." Yani it was very normal.
It was normal kwa mzee kuanguka kwa mitaro.
Ilikuwa very normal. Kujeni mumuokote, sijui ako wapi, kujeni.
Okay.
But yeah, lakini alikuwa always home.
Yeah. Ulikuwa unaibika kama msichana, mtoto wa kike, kuona babako kwa mitaro.
He, unasema kuaibika. Let me tell you, kwanza ukisikia hivyo unajificha, huwezi toka kwa nyumba. Because there's this time, most of the time tukitoka reserve, tulikuwa tunakuja na maybe kuku ya kienyeji nini. So tukizileta Nairobi tulikuwa tunazifuga. So there was this one time kuku ilipotea.
Unajua sisi tuko na zile mila za kufurahisha, ati haukuweka kifagio na mwiko, kuku iruke.
Yes.
So ilipotea, jua tulisahau kuweka, so kuku ikapotea.
Okay.
So that night vile alijua kuku imepotea, so alikuja akiwa mlevi akiimba.
Okay. Yeah.
Na unajua anatokea huko juu, so tuseme kwetu ni huko chini, yeye anatokea juu, anakuja akiimba.
Yeah.
So na kumenyamaza usiku, anakuja akiimba, waizi yao waliiba kuku yangu wataona. And he used to own a guitar, na by the way alikuwa kwa choir.
Okay. Oh, really?
Yes. So that song kila mtu ameisikia. Na sasa unajua ile shule nilikuwa naenda, that primary school ilikuwa inaitwa Heshima Road Primary School. So watoto wote ni wa area moja.
Oi.
The next day nimekaa kwa class, my neighbors wanapita hapo kwa class wakiimba hiyo wimbo babangu alikuwa anaimba. So ilikuwa very embarrassing.
Yeah.
It was very very embarrassing.
What killed your father?
My dad alikuwa tu mgonjwa.
Okay.
I think alianza kulialia tumbo nini, yeah, so yeah.
Heavy drinking? Kwa sababu okay.
Ah, no, it wasn't due to heavy drinking. It wasn't that heavy, but alikuwa anapenda kamnyweso, yes.
Okay. Okay. Kadrink. Okay.
Yeah.
Wanasema kwamba mzazi ndiye anatoa mfano mzuri kwa mtoto. Kuna baadhi yenyu ambao walishika tabia ya baba wa kupenda kinywaji.
Kwetu hakuna.
Hata wewe ugusi.
Hakuna. Kwa sababu ndio unaweza ona, but kitu mimi moja naweza sema ni any characteristics ya mtu, it's very personal.
Okay.
Unless wewe ndio umetaka, because I want to believe it's a choice.
Yeah.
Haiko ndani yako. Unasikianga vile mtu anasema, oh, nili inherit kukunywa ya baba yangu. There's nothing like that. It's a choice. Wewe ndio uliamua nitakuwa na kunywa. Kwa sababu ya haujashikiwa bunduki ati kunywa. So mimi naweza sema it's a choice. Lakini kuna zingine maybe kama una smile kama baba yako, we ni mcheshi kama baba yako, kuna vitu zingine zinatoka ye character.
Character.
But tukisema vitu zingine kama kukunywa nini, that's a choice because he also chose it.
Okay. Okay.
Yeah.
So you didn't pick that habit.
No, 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 no.
Okay.
Yeah.
Mbona unaniangalia hivyo?
Sina kuangalia. Oh, uniamini?
No, no, no.
Si mind, lakini si kuipick. Unajua yake ilikuwa almost every day.
Okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
Niko naye Jackie ukipenda Awinja ndani ya studio leo katika Ilikuaje. Una swali kwake, you know what to do. Hit my inbox 22494, nambari yangu ya SMS 0204445975. Jackie, you were once a radio presenter. What happened? Ulitokaje kwa mitandao bwana? I mean kwa mtambo.
Kwa mtambo, kuna kitu nilikuwa nafanya.
Yes.
Ikakuwa a bit hard to juggle between the two. I was shooting something international, ikakuwa ngumu kidogo.
Wow, my friend. Unasema international? What was that?
I was doing an international movie. I can't talk about it at the moment.
Okay.
So ikakuwa ngumu kidogo. And I was still shooting Papa Shirandula.
Unasema
So ikakuwa too much.
ungeweza. Unasema uko tu hapa nyuma ya kwa miguu ya Lupita Nyong'o.
Amen.
Wow.
Amen.
Wow.
Amen to that.
Wow. Uliingia vipi kwa usanii, Jackie?
Usanii kwanza nilianza nikiwa mtoto sana bila kujua ni usanii. So nakumbuka hata nikiwa Sunday school, unajua tu ile kawaida unapatiwa chance ongoza kwa kuimba ama kuomba. Hivyo hivyo ikaenda ikigrow. Primary school, unajua music festival, drama festival, high school the same thing. And then after vile nilimaliza high school, nikakutana na my first director anaitwa Joel Otuho.
Okay.
So hiyo ni wakati nimeenda pale theater. So hivyo tu polepole ndo nikaanza kuichukua professionally.
So you rose from the theater.
Yes.
Okay.
Mimi kila kitu yangu imekuwa pale theater.
Okay.
So hata nikafanya set books, nilifanya traveling theater na group inaitwa Theatrics Arts Ensemble ya Aliwa David. So nikamalizana na hiyo for like a year or so, Heartstrings nini hivyo hivyo nikaenda tu nikipanda mpaka vile nilipata nini TV show yangu ya kwanza sasa ambayo ni Papa Shirandula.
Okay.
Yes.
Katika hii kazi by the way nakutana na watu wengi sana. Kila mtu anasema nakupenda. Lakini tuseme ukweli kwamba wakati when it rains it pours unaona ala niko peke yangu.
Huh. Yeah.
Juzi nimekuona katika mitandao Santorini baby.
Oh Lord.
Ukiwa na rafiki yako Wilbroda na Shix Kapienga.
Yeah.
How true is your friendship?
Friendship again, kitu ndakwambia ni very personal. Kitu utanipea hiyo ndo ndachukua nikijua Masawe, you are true like this. So mi naweza sema our friendship is very simple, very it's, let me say it's very open. Hakuna kitu ya kuficha. Saa zingine tu tunaweza kaa tujaongea hata siku mbili, lakini tuna mindiana, tunajaliana.
Okay. Okay.
We care.
Who is your best friend?
My mom.
Okay. Okay.
Yes, my mom is my best friend kwa sababu naamini bila yeye singekuwa hapa sahii, na besides that she's my best friend kwa sababu ananiambia ukweli.
Kwa hiyo unasema Wilbroda nini no insta likes.
Hapana, not like that. Unajua kuna rafiki fulani pia hao bado tunaambiana ukweli.
Ndio.
Mi na believe marafiki wazuri ni wale watakwambia ukweli. Ukiona unaenda vibaya, Masawe nikuja nikwambia hapana, hapa ulifanya makosa.
Okay.
So mi na believe a true friend is someone who will tell you the truth and they will love you for who you are.
Kabisa.
Yeah.
Tuseme ukweli, wewe ni star, okay, mtoto high class, okay, following kubwa unayo katika mitandao, okay, na tunajua kwamba ulipata mtoto kijana, miaka mingapi sasa hivi?
Okay. Sasa ako na miaka 2 na mwezi 1.
Kuna swali ambalo kwa kweli watu wengi, mashabiki wako wengi wameweza kukuuliza. Kwanza, nani baby daddy na inakuwaje unamficha mtoto wako kwa mitandao?
Yeah.
Ungependa kuanza na swali gani?
Wacha nianze na mtoto.
Okay.
Hata wewe kama mzazi unajua mtoto ni kitu precious sana. Yani the love you can't even describe the kind of love. So the reason mimi wangu hakuangi kwa mtandao mara mingi ni kusema mimi kama Jackie Vike watu wananijua kwa sababu ya kazi nafanya. Sasa mtoto wangu ni kitu tofauti kabisa. Nikianza kumleta pale na feel mimi kwanza naogopa. Unajuanga pale social media kuna kuanga na attacks fulani.
Okay.
Sasa mimi naogopa nikaeka mtoto wangu pale alafu watu wamuattack in one way or the other, niko na uoga sana, nitaflip.
Oh.
Lakini pia kando na hiyo naweza sema mtoto wangu hajachagua maisha yangu. Yeye ni mtoto sahii, wacha tu akuwe mtoto, acheze huko na mchanga, anguke kwa mtaro nini, yani ni mtoto. Kuanza kumleta kwa social media ndakuwa namuintroduce kwa maisha ambayo si yake.
Okay.
Akiwa mkubwa afungue kama ni Facebook yake, Instagram yake, aanze maisha yake pale kwa social media, lakini sio mimi.
Wajua tuseme kweli ni kwamba mastaa wengi siku hizi mpaka wako na hata account za watoto wao.
Yes.
Okay.
Na unajua sasa hiyo mi kitu naweza sema, unajua kwanza hata hiyo ni kazi mingi sana. Kwa sababu unajua wewe ukienda kupost kitu pale kwa mtandao, ni wewe Masawe, hata ukicaption imetoka kwako. Sasa imagine mtoto wako ako na account yake na anakuja pale kuandika. First of all, mtoto wako hata haezi andika. Haezi login pale. So in other words, wewe ndo bado umebeba hiyo account yake, utampostia kila kitu.
Okay.
Of which si yeye, ndio maana mimi nasema mimi nataka kupatia mtoto wangu chance. Siku ile atakuwa mkubwa akitaka kuingia kwa mtandao aingie mwenyewe, lakini sio mimi nakuja kumwanika pale.
Okay. Baby daddy.
Yeah. Yuko hana neno, baba mzuri tena sana. The same thing I will say, yeye hawako kwa public, hawako kwa limelight. So ni it's
Ni mtu ambaye yuko katika nyanja hii ya usanii ama ni mtu anafanya kitu tofauti?
ako behind, ako behind.
Anafanya kitu tofauti.
Ako kwa entertainment business but he's behind. Yeye sio mtu wa kuonekana.
Okay.
Ako kwa he does production.
Hata siku moja hata kutuwekea mkono tu na saa.
Well, maybe one day, but ingekuwa ni mimi ningependa.
Zari style. Okay.
I love protecting the people I love. So inakuwa ngumu sana. Maybe once in a while, but mi ni mwoga sana.
Wedding bells karibuni?
Unajua mi nimeanzia reverse.
Okay.
Nilipata mimba kwanza.
Ulivunjwa mguu.
Nimeanzia reverse. So sasa ndarudi huku.
Okay.
So unajua vile watu wanatongozana kwanza, wanaoana. Sasa mimi ilifanyika kitu ilifanyika.
Okay, I tell you.
Yeah.
Kwa hivyo tungojee harusi lini? Mwaka gani? Mwaka huu, mwaka ujao?
Siwezi kusema, unajua sisi ni binadamu, naweza amka kesho ni change mind niseme naifanya kesho ama staki.
Okay. Okay. Wewe.
So it depends.
Okay. Awinja baby ndani ya studio 22494, nambari yangu ya SMS 02044 45 975. Atakaporudi hewani atakuwa anatuelezea juzi aliweza kuweka picha zake akisema kwamba kwa muda mrefu alikuwa anazuia kuweka jaws zake, lakini ilifika mahali akasema potelea mbale, this is me. Atakuwa anatuelezea alipata courage vipi na wapi. Jackie in the house. Jackie, safari ya mwisho nimeweza kuona katika mtandao ulisema wazi kwamba kwa muda mrefu hakika ilikuwa ni ngumu kwako wewe kupiga a close up photo of you na kupost kwenye mitandao kwa sababu ulikuwa unakuwa body shamed sana kwamba fiziki yako ni ya kiume.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah. Okay, unajua mara mingi kitu mimi naweza sema ni unajua ukigrow ile kitu watu wanakuambia ndio utaenda nayo. Eh? Ile kitu watu wanakuambia ndio utagrow nayo.
Ndio.
So most of the time nakumbuka my jaws, eh? Hizi jaws zangu ni very protruding. Ona vile unazitafuta.
Imagine kuangalia.
Yani my jaws, they are very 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 protruding. So unapata mara mingi watu walikuwa wananiambia, "Hey, nini zako zinakaa kama za Charlie.
Oh, jaw zako zinakaa kama za Kanye West, mpaka nika Google kutafuta zinakaaje hivyo.
Kanye West ukaaje?
Yes. So jaw zako ni ugly, jaw zako hivi hivi. So kwa sababu vile zinakaa, unaona. So mara mingi sana unapata hata ningepiga picha, singepiga picha ya karibu. Maybe nitafanya tu kwa umbali. Unless kama ni ya karibu nitafanya video tu vile nilikuwa nimeandika. Lakini sasa baadaye nikakuja nikaona, ah, hii ni kitu siwezi change. And then again, this is something I've allowed people vitu zao zinifate. Unaona, for example, unaweza piga picha, upost, mtu akwambia, "Ah, mguu zako zinakaa hivi, oh, uso yako nini." So ukizibeba na wewe zile za unachukua unaanga, na by the way hawa watu wanasemanga ukweli, but this is something you can't change. So pia mimi nilikuja baadaye nikaona nilikuwa mjinga, but you know it's just a stage, especially sisi wanawake, kwa sababu unapata mara mingi mtu hata akikudescribe anakudescribe na features zako za kimwili, unaona.
Yeah.
So mimi nikigrow, niligrow nikijua jaw zangu ni mbaya na nayo ni kwa sababu nilikuwa naambiwa tu na watoto wenzangu, so nikagrow nikijua hivyo.
Ni kubwa. So how did you discover yourself and said rubbish?
Ah, nilikaa hivi, unajua the moment you understand that this is something that I can't even change, then unaji accept. So mimi nilianza tu kujiaccept pole pole, kwa sababu unajua pia niko physique yangu ni ndogo, pia watu walikuwa wananiita tu majina tofauti, but you see this is something you can't even change. So the fact that you realize ama unaelewa ya kwamba hii ni kitu ambayo huwezi badilisha, Mungu amekuumba hivi na huyu ndio wewe. Wewe ni Masai kwa sababu ya mapua yako nini na vitu tofauti, yani tu vile tu umeumbwa. The moment I realized this is something I can't change, ndo nilianza kujikubali.
Okay.
Yeah.
Ambao ni lini mwaka huu?
Unajua hii ni phase tu, yeah.
Baba mtoto inaonekana ana ushawishi mkubwa sana.
Ni first of all inaanza na wewe.
Okay.
Wewe unajua hata yeye akikushawishi na wewe mwenyewe bado hujakubali, then hakuna difference. But wewe mwenyewe. So ni kitu tu nimekuwa tu nikigrow nikisema this is something I'll do.
Okay.
So nilijua, but nimeizungumzia tu juzi.
Bodi yako ni jeans ama kuna venye haukuli?
Ni jeans. Woi.
Wajua kuna pengine hauli.
Kukula nayo nakula. Unajua unakutana watu wengi wanaambia, "Hey, wewe ni Mluya kweli vile unatoshana."
Okay.
But I think hii ni mwili ya familia kwa sababu pia mamangu is very tiny.
Okay.
Yani tu ni mwili tu, sisi ni wadogo, ni ya familia.
Okay. Kwa hivyo chakula unakula vizuri, ujinyimi chakula kisa.
Ah, chakula mimi. Hata sijinyimi nikisikia njaa sichague ati oh hii itaninonesha. Nakula na nakula vi healthy. Lakini juu sisi pia at the end of the day sisi ni binadamu, ukisikia unatamani kula chips ama nini utakula tu.
Okay.
So sijinyimi kabisa.
Okay. I tell you, watu wa jeans upande huu.
Oi.
Unajua kuna watu wengine kama sisi hata kupumua tu hewa unanona.
Ai. So nipatie kidogo.
My friend.
Mi nakwambia the moment I was pregnant nilikuwa na curves.
Yes.
Nilikuwa na hips, nilikuwa hey, kila kitu iko poa.
Girl toto.
Hata nikaambia Mungu please nikishazaa zisiende. Ah, zilinyonywa zote.
Unatamani huo mwili wako wa kitambo, eh?
Wakati nilikuwa na mimba, kwa sababu ilikuwa tofauti, so singe mind ku experience.
Yeah. Okay. Okay.
So ilikuwa tu sawa.
Okay. Samahani, nimefikiria producer wangu Edna.
Oh, okay.
Anyway, Edna, unaweza kushika simu. Nambari yangu ikiwa ni 020 44 45 975. Niko naye Awinja. Anasema alianza usanii at the theaters. And right now tunavyozungumza ni kwamba karibuni ana movie ameweza kutoa international, my friends. Unasema tuko karibu kukuambia adios.
Ah, mimi
Uko karibu kupanda ndege now for good.
siwezi enda for good.
Okay.
Ah, home is always best.
Where was it shot?
Ilikuwa hapa na kwingine. Siwezi izungumzia.
Okay.
Nilisaini mahali. Unataka nishikwe, si ndio?
You cannot disclose.
You want me to be sued?
Jackie, kuna maswali kidogo kabla kuondoka.
Yes.
Kwanza kabisa, jina lako kamili ni?
Majina yangu kamili ni Jacqueline Vike Kigarawe.
Ah?
Yes.
Jacqueline.
Jackie Vike Kigarawe.
Oh wow.
Yes.
Sounds Ugandan.
No, it's Maragoli.
Oh really? Okay.
Yeah.
Wow. Unajua mimi VK nilikuwa nafikiri ni jina la ustaa tu.
Ai, wapi?
But it sounds, yeah, VK.
Unajua ni kwa sababu ukisoma ni VK. Sio VK, ni VK inamaanisha vitu ndogo, vindu vikekeke, VK.
Ati bintu chao.
Vikekeke. Small things.
Okay. Ochi naye anasema kwamba hakuweza kupata, hakutosheka na jinsi ambavyo uliweza kujibu kuhusu swala la kuweka mtoto wako kwa mtandao. Inakuwaje?
Okay, Ochi, unaona sasa wewe ulinijua kwa sababu ya show yangu pale kwa Papa Shirandula, Awinja. So mimi nitakupatia ule mtu ambaye ndio huyo umenifollow kwa sababu ya mimi, sio ya mtoto wangu.
Ndio.
So kando na unajua pia amesema ama labda nilizaa mtoto.
I know.
Let me tell you, I have the most handsome son in the world. Yeah? So simfichi kwa ubaya, namficha Kwa sababu yeye bado ni mtoto mdogo, mtoto wa miaka 2, mtandao hajui chochote. Maybe in future I will post, but kitu mimi naweza sema kwa sasa ni akikuwa mkubwa atafungua akaunti yake na mtamjua.
Okay. Isaac naye alikuwa anauliza katika nyanja yako ya usanii ni watu wangapi umeweza kuwasaidia kufikia sasa?
Okay, mimi kile mimi hufanya kulingana na uwezo wangu, kwa sababu unapata mimi sio director, mimi sio producer, kwa sababu actor hapeani kazi.
Ndio.
Kuna mtu ambaye yuko huku juu. So nikijua uwezo wako, what I do, I give your number to the specific person, kama ni creative director na vitu kama hivyo. Na ama saa zile kutakuwa na auditions, nawaambia ni wapi. So most of the time mimi hutuma watu Kenya National Theatre because that's where I started.
Okay.
Pale Kenya National Theatre kuna notice board kubwa sana. Ukienda pale unaweza pata wana advertise maybe kutakuwa na auditions za commercial, maybe movie, maybe TV series na vitu mingi. Kando na hiyo pia kuna Alliance Francaise and many other places, but also sahi social media imekuja kusaidia. Utapata kama umenifollow ama umefollow msanii yeyote ama any, kama ni Actors Guild ama actors.co.ke, unaweza enda pale kuwa very frequent. Wanaenda pale wanapost kama kuna auditions. Saa zingine mimi nikianza kukuambia ati Masawe nitakwambia saa zile iko, utapata nimepitwa. Maybe ilitumwa kwa WhatsApp group sikuiona na date ikapita.
Ndio.
So mimi huambia watu wa follow those specific groups ama follow actors ambao unapenda, utapata wanawekea watu pale. Mimi saa zile kuna auditions naziweka pale kwa mtandao yangu.
Okay.
So that's how I do it. Na kama nimekujua personally na kushikilia na nakupeleka to the right person.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani kimoja watu wajue kuhusu Jackie Vike?
Wa, kai sasa kitu gani moja? I am shy.
Really?
Yes.
No way.
Kwa umati wa watu wakati wa performance I'm not shy, but one on one kama sikujui.
Vile unakuanga na vituko?
Unaona sasa hiyo ni wakati wa kazi, but mimi as a person I think I'm very shy.
Really, eh?
Yeah.
Okay. What do you do kwa free time yako uko nyumbani umetulia tu wakati ambapo uko kazini au kuja kwa interview za Massawe Japanni?
Yeah.
Wewe hupenda kufanya nini?
Besides spending time with my son, I love watching movies and anything that involves my job.
Okay.
Na pia napenda kuspend time na marafiki zangu.
Currently what are you watching?
Oh, watch. Oh my God. There's a show called The River. It's South African. So nimesema kando na vitu za nje, wacha nione pia sisi wa Afrika tunafanya nini.
Okay. Tunaweza kufanya kitu gani?
Wacha tu challengeane hapa kwa hapa kwa sababu at least stories zetu zinaendanga kufanana sisi kama Waafrika. Yeah.
Most embarrassing moment?
Most embarrassing moment. Oh my God. What? He, umeniweka kwa spot. Ai, aki sikumbuki.
Ama shy people wananga embarrassing moments.
Kila mtu ako na embarrassing moment. Ni vile siwezi kumbuka kwa sasa.
Really?
I have to think about it. Maybe ili happen kitambo hata nishasahau, it's no longer embarrassing.
Eh? Okay.
Yeah.
Wow, maneno yako ya mwisho kwa mashabiki wako wanakusikiliza sasa hivi. Umesikia mmoja hapo anataka kupiga nduru, Nora.
Oh, aki Nora, sande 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 sana Nora.
Yeah.
Yaani mimi kitu naweza sema ni unaona hiyo mapenzi, bila hao hakuna mimi.
Yeah.
So mimi na appreciate mashabiki wangu wote, nasema ni asante sana sana sana. Thank you so much for the support. Mungu awabariki kwa sababu sijui vile naweza kuireturn back. Lakini kaeni mkijua pia mimi nawapenda sana. Tukikutana huko kwa njia nivurute, zungumza na mimi tutazungumza. So mimi naweza sema tu asanteni sana kwa support.
Mashabiki wako Instagram na Facebook na Twitter naona mitandaoni, Edgar Ngula, Harriet Omonzi, Shamir Kasim wanasema safari ya kwanza wamekusikia ukizungumza lugha. Yes.
Saa ingine unasikianga nikicheza tu nakuanga na msaa, si ndio? Leo umesikia najua lugha ya taifa.
Kuna msikilizaji wawili wamekuuliza vituko vyako vilianza vipi, ukiwa mtoto ama ni kitu tu wakati uko kwa stage now, wow, light, camera, and then you switch on the other side.
Yeah. I think pia haikujangi tu. I think inakuanga ndani ya mtu. Ni vile saa zingine hujuangi hiyo moto itawaka saa ngapi. Lakini naweza sema nimegrow nayo.
Okay.
Yeah.
Wow. Safi, Awinja, thank you very much kwa kuja ndani ya studio.
Tumemaliza.
Imagine. Unataka kuendelea tu.
Oh. Tungeendelea.
Utarudi kwa radio by the way ama that chapter was closed?
I wouldn't mind, sija close kabisa kwa sababu pia unaona the same ni nusu ya kuonana ama kusikilizana na mashabiki wangu, kwa sababu unajua for TV hamzungumzi, lakini for radio mnaongea, anapiga simu, unasikia sauti yake, anakuelezea, so it's very close to my heart as well.
Okay. True, true. Yeah. Oh, wow. So anytime you might come back on radio.
Anytime, you never know, but acting is my first love.
Okay.
Yeah.
Wow. Watu wa First Love, asante sana kwa kuja ndani ya show. Thank you, Jackie.